Historia imeandikwa. Usiku wa leo imefanyika show kubwa na ya kiaina yake na ya kihistoria katika ukumbi wa Warehouse Arena Masaki jijini Dar es Salaam. Ni Bongo Flava Honors Concert. Kwa mwezi huu wa Oktoba, show hiyo ilikuwa dedicated na ni maalum kabisa kwenda kwa mwanadada tunaweza tukasema kwamba ni malkia wa nguvu, mfano wa kuigwa, Komando Lady Jaydee Judith Wambura maarufu kama Jide, Komando Jide Lady Jaydee. Lady Jaydee ameingia katika historia ya kiaina yake mara baada ya kupewa tuzo na heshima kama miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava tangu ulipoanza hapa nyumbani kwetu Tanzania. Lady Jaydee ni mwanadada wa kwanza kupewa heshima hii ambayo ni ya kiaina yake na inatia nguvu kwa wasanii, hususan wale wasanii wa Kongo ambao wamechonga barabara ya hichi ambacho kinafanyika leo katika muziki wa Bongo Flava. Lady Jaydee amepewa tuzo hii ya heshima na Mr. Too Proud Sugu Joseph Osmond Mbilinyi, mtaje kama Taita, mbunge wa zamani wa Mbeya mjini, Mr. Too Sugu, ambaye yeye kama host lakini yeye kama kiongozi mkuu wa show hii alisimama pale mbele ya watu na kumtunuku Komando Jide tuzo yake. Tukio moja ambalo limetikisa hisia za watu wengi ni mara baada ya Professor Jay kuhudhuria tukio hilo la Lady Jaydee. Unaambiwa mara baada ya Prof Jize mzee wa Mitulinga kuingia pale ukumbini, ukumbi mzima ulikaa kimya na Komando Lady Jaydee aliangua kilio cha furaha mara baada ya kumuona kipenzi chake, rafiki yake wa muda mrefu, lakini pia msanii ambaye wamefanya naye makubwa kwa pamoja, wamefanya kolabo nyingi sana, lakini wote tunajua kwamba Professor Jay amepitia homa ya muda mrefu sana, homa ambayo watu wengi sana mara baada ya Prof Jay kupona, imekuwa kama ni habari nzuri kwa wadau na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kwa Professor Jay kuhudhuria show ya Jide, hususan show muhimu kama hii ya kupewa heshima Bongo Flava Honors, basi Jide hakuweza kujizuia, moja kwa moja aliangua kilio cha furaha na kuteka hisia za mashabiki wengi sana ambao walijitokeza pale ukumbini kwa ajili ya kumpa heshima yake. Lakini kizuri zaidi ambacho pia kilikuja kuwa ni furaha kwa watu wengi ni mara baada ya Professor Jay pamoja na Jide kupanda jukwaani kwa pamoja na kuperform nyimbo zao ambazo walishawahi kushirikiana. Moja kati ya wimbo ambao umeonekana pia kuwafanya wadau wengi wa jijini Dar es Salaam kufurahia show ya usiku huu ni pamoja na ule wimbo ambao unaitwa Bongo Dar es Salaam. Wimbo kwake Lady Jaydee pamoja na Professor Jay, wimbo ambao ulishawahi kufanyika miaka ya nyuma. Kwa watoto wa 2000 tunawaambia kwamba hii ni classic song ya muda wote, masterpiece ambayo ishawahi kufanyika chini ya Bongo Records na iliyokutanisha Lady Jaydee pamoja na Professor Jay. Imepigwa live usiku wa leo pale Masaki Warehouse Arena. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wamejitokeza kumpa support, kumshika mkono, lakini pia kutambua umuhimu wa Lady Jaydee katika game ya muziki wa Bongo Flava kwa makubwa ambayo alishafanya kwa pamoja ni pamoja na mwanetu AY, mzee wa commercial. Mwanetu pia alipanda pale kwa stage na kuperform zile nyimbo ambazo alishawahi kushirikiana na Lady Jaydee. Bana, tunasema kwa pamoja kwamba Bongo Flava Honors ni bonge moja la show ambalo linaangazia zaidi kuwapa heshima wasanii wa kongwe wa muziki wa Bongo Flava. Kwa mwaka huu 2024 ni mwaka wa pili mfululizo tangu tamasha hili limeanzishwa, na Lady Jaydee anaingia katika kitabu cha historia kuwa mwanadada wa kwanza kupewa heshima yake ya kiaina yake, lakini pia ndio mwanamke pekee kuwahi kusimama na kutumbuiza kwenye jukwaa hili la Bongo Flava Honors Concert kama mwanadada ambaye amefanya makubwa na kuchonga barabara katika muziki huu wa Bongo Flava. Maoni yako ni yapi kufuatia show hii ya kiaina yake ambayo imefanyika pale jijini Dar es Salaam, Masaki Warehouse Arena? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa and this is VOTNT kutoka pa VOT Media. Bye bye.